Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kesho ni siku ambayo watu walikuwa wanaitamani sana kukuona unarudi tena ulingoni, lakini ni siku ambayo ina knockout ya mama. Ni siku ambayo ni ya Boxing Day. Mashabiki zako watafungua zawadi kesho.
Hiyo ni muhimu. Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia ningependa kuwashukuru ndugu zangu, maana si mashabiki kwa upendo ambao wanaonionyesha kila leo. Siwezi kuwaita mashabiki, ni ndugu zangu. Nadhani umeona Coco Beach imefurika, imejaa. Hiyo ni siku tu ya kupima au face off. Kesho boxing on Boxing Day. Nafikiri leo ni Krismasi, kesho tarehe 26 tukutane Superdome Masaki. Pia vile vile ningependa kuwashukuru au kuwapongeza Wasafi TV kwa kuweza kurusha pambano live, na pia tukiwa tuna ugeni mkubwa kwa Mheshimiwa Waziri Kassim Majaliwa, na si mimi tu nilopata nafasi ya kucheza pambano la kimataifa, ni mabondia wengi wa Kitanzania katika asilimia 100, kama asilimia 95 hivi au 90 tumeweza kupata nafasi. Hivyo basi niwaombe mabondia wenzangu tutoe macho, tuliheshimishe jina la knockout ya mama. Kwa mimi binafsi nimejiandaa vizuri na naamini pia hata Watanzania wenzangu, mabondia wenzangu waliopata nafasi ya kucheza na mabondia wa nje pia wamejiandaa vizuri. Usiku wa kesho utakiwa ni usiku wa pekee, tutafungua zawadi kwa ujumla wote.
Mpinzani wako anasema kwamba anakufahamu, inakupa hofu yoyote kupambana naye?
Hainipi hofu kwa sababu si mgeni na uchezaji wao, kwa sababu nimecheza na bondia wa kwao Mika Shonena, bondia namba 1 Namibia, nicheza na ubingwa wa WBO, ubingwa mkubwa, na niliweza kumaliza naye raundi 12, lakini mcheza kwao utunzwa waliweza kumpa mpinzani wangu ambaye ni kaka yake majaji 2-1. Kwa hiyo huyu amekuja, zile hasira zangu zote nitakuja kuzimalizia kesho, na sio kama nitapata na hasira, nitamfundisha kwa nini ilikuwa vile. Zuma haitakiwi. Tunajitolea, tunapata nafasi ya kwenda nje, lakini tukimaliza tu inakuwa ni changamoto. Ndio maana mama ametoa zawadi knockout ya mama, imradi ukimaliza na mtu kusiwe na ile kwa sababu Tanzania, kwa sababu kwao ya.
Umegusa tumbo pale, unatupa taarifa gani kuhusiana na lile?
Ndio. Ujue watu wanaweza kusema inakuwaje bondia ule ni usela? Hapana, ule sio usela. Hata tukiangalia wakina Mike Tyson na mabondia wakubwa, siku kama leo face off lazima kidogo umtingishe mpinzani wako. Ujue body punch au tumbo, kama unampiga mtu kweli hapa kati inakaa, mtu anashuka, na kama tumbo lake aliko vizuri anaweza pia vile vile akajisaidia. Kwa hiyo nimeligusa tumbo lake, nimeona pia ana madhaifu, lakini siwezi kumstua kama nitapiga tumbo kokote, kidevu nitaweka, pua nitaweka, kokote, jicho iwe mbavu, kokote kule.
Pampers nahusika? Pampers nahusika.
Tuombe uzima Mungu kesho ajalie tuamke salama kaka.
Asante sana.
Ya, jabu inauma, right inatoa damu. Nimeingia Tanzania katika ardhi ya nyumbani nikitokea mjini Johannesburg ambapo nilipokuwa nimeweka kambi, na natoa shukrani kwa Mafia Boxing Promotion kuweza kunipeleka kambi, na nimeingia Tanzania kuungana na kocha wangu Ramaja pamoja na timu yangu ya Knuckles. Ya tukutane tarehe 26 wa Tanzania wote kwa ujumla na mashabiki zangu timu Mfaume Mfaume. Na pia ningependa kushare hichi kitu kwa Watanzania wenzangu. Sisi Watanzania tuna sifa ya upole na upendo. Mfano mzuri, ndege zetu zote tumembandika twiga. Twiga ni mnyama ambaye anaashiria upendo, lakini majirani zetu Kenya nimeona ndege zao baadhi wamembandika mnyama kifaru. Na kuna taifa, si taifa gani ile limemweka ndege eagle. Eagle ni ndege ambaye ukimwacha mtoto anaweza kapita naye. Kifaru ni mnyama ambaye tofauti kabisa na twiga. Kwa hiyo naipongeza serikali yetu ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kudumisha amani na upendo. Viva Tanzania! Tukutane tarehe 26 Masaki Superdome. Mafia Boxing Promotion imenirudisha upya na nimezaliwa upya kwenye boxing. Wale mashabiki zangu wakae mkao wa kula kuona ngumi biliani. Jabu inauma, right inatoa damu, ni kama tembo kumpa nyanya kanyage.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.